Ramadhan na Tifu TV.
Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
Na jambo hili ndugu zangu Waislamu kwa sasa limepotea. Tunakwepa majukumu yetu wazazi. Wanaokwenda kiwanjani ni watoto wadogo.
Ala mtoto wako humwachia akaenda hivi hivi, lazima umwambie nenda kaswali. Lakini ukimwambia kwenda kusali, kwa sababu Mola yupo.
Mzuri katika swala hili, na sisi tulikuwa tuna nia ya kuja ofisini kwako tuonane ili kuweza kufanya kazi ya swala hili, lakini tukaambiwa upo China sijui.
Katika Qur'ani kwamba hadhara hizi ni katika hadhara tukufu. Kwa nini? Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani, hakuna vikao vilivyokuwa bora zaidi katika vile mnavyovifanya miongoni mwao, isipokuwa cha kwanza ni kile ambacho watu wanakaa na kuamrishana kutoa sadaka. La khaira fi kathirin min najwakum illa man amara bisadaqatin, hakuna vikao vilivyokuwa bora zaidi katika vile mnavyokaa isipokuwa vikao vya aina tatu. Cha kwanza ni kile cha kuamrishana kutoa sadaka. Ya pili almaruf, kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Lakini cha tatu islah baina nnas, kupatanisha baina ya watu waliogombana au walioharibikiwa. Na sisi naona hayo yote leo matatu tumeyakusanya hapa. Tumekaa kwa ajili ya kuamrishana kutoa sadaka, na sadaka si lazima utoe kitu. Kuna watu fikiri sadaka labda una pesa au jambo hivi utoe, lakini hata ile kukutana na Muislamu mwenzako kwa uso wa bashasha nayo ni sadaka. Alhamdulillah tumekutana hapa na naziona nyuso mashallah zimenawiri, zimefurahi kwa utukufu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini kwa hili jambo ambalo limetukusanya hapa. Lakini pia alhamdulillah mada zimeendelea kutolewa, mada nzuri nzito zenye manufaa makubwa. Tunatamani ziendelee, lakini kutokana na muda tulionao na wakati huu kwa kweli inabidi tuishie hapa. Na khairul kalama qalla wa dalla, ubora maneno ni bora yawe machache lakini yawe mazuri, yafahamike na yaweze kufanywa kazi. Lakini islahi baina nas, kupatanisha baina ya watu, hapa tumekaa pia kuzisawazisha nyoyo zetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, nilikuwa na mengi ya kusema, lakini nashukuru kwamba watu wa mada wote wamenisaidia. Kama tutafikiria kwamba wameshamaliza kazi yangu, tokea msomaji wa Qur'ani ambayo ametoa maadili mema na taaluma, amepambanua vizuri sana. Mtaona kachukua muda mchache wa kupambanua, lakini mashallah Mwenyezi Mungu ampe kheri zake. Ametoa vitu vizuri ambavyo kwa kweli vimetusisimua na vimetujenga ufahamu na akili. Sura yenyewe ina jina la mwanamke, Surat Maryam, lakini akasema msitazame jina, angalieni kile kilichokusanya ndani yake. Na sura yoyote ambayo ina jina lake, ina maana hii ni maudhui ambayo imo ndani ya ile sura, kwa maana yale yaliyokuwemo yote yanazungumzia maadili na elimu, lakini yote yametokana na msingi mwema, msingi bora ambao alilelewa nao Sayyida Maryam, ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemueleza katika Qur'ani, kamwambia inna Allaha astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'il alamin, kama Mwenyezi Mungu amekuchagua na amekutoharisha, amekufanya wewe kuwa ni mbora wa wanawake katika ulimwengu kwa zama zako. Kwa hiyo tunaona kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amemtangaza mwanamke, na leo nimesimama hapa mimi kuwa ni mwenyekiti wa jumuiya ya kuimarisha taaluma na maadili ya Kiislamu Zanzibar, ambaye ni mwanamke. Tunajua katika jamii yetu, na hii sio leo tu, tokea enzi na enzi Uislamu ukaja ukatukomboa wanawake. Tulikuwa hatuna thamani katika dunia, tukizikwa hali ya kuwa tukiwa wachanga, lakini tulidharauliwa, tulikuwa hatuna uwezo wa kusema na nasaha zetu zikaweza kuchukuliwa na kufanywa kazi. Na hayo mpaka leo yapo. Akisimama mwanamke akisema Kumbe mmetuta hapa kuja mwanamke ule mwanamama sema nini? Kwani ya nani, anatoka wapi sasa? Kasoma nini? Lakini ukiitizama historia ya Kiislamu kwa kina zaidi, utakuta kwamba Uislamu huu umeimarishwa na ukasimama kwa mwanamke, kwa nguvu za mwanamke. Tukianzia tokea Bibi Hawa, tukaja mpaka kwa Bibi Khadija ambaye ndio asasi ya Uislamu wetu, tukaja kwa wake za mitume wote kina Bibi Aisha ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimjaalia akamfunulia kifua chake kwa ilmu, mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia masahaba na wema waliotangulia, nendeni mkachukue elimu kwa kitoto kile kidogo chekundu. Na yeye ikawa ndio asasi, ndiyo yeye katika akbar alfuqaha, watu wakubwa zaidi waliobobea katika ilmu. Kinachotakiwa ni wanaume kuchukua nafasi zao kama alivyotuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba ar-rijal qawwamuna 'ala an-nisa. Wallahi hii ni neema kutokea wanawake katika jamii zetu, kwa sababu wao ndio asasi ya malezi. Wakaipigania dini hii na wakasimama katika kutetea elimu na maadili katika jamii zetu, kwa sababu mwanamke ndiyo mzazi, mwanamke ndiyo mlezi. Na haya anathibitisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kusema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, lakini mwisho akamaliza akasema wal mar'atu ra'in fi baiti zawjiha, mwanamke ndiyo mchunga katika nyumba ya mumewe. Anachunga nini katika nyumba ya mume? Kuna mali, kuna watoto, kuna vitu vingi, vyote yeye kasimama kuwa ndiyo mchunga. Hata yule mume pia mwanamke ndiyo mchunga. Popote unapoona maendeleo ya mwanamume yapo, basi ujue mwanamke alisimama ikawa ni sababu ya kuwa ni maendeleo kwa mwanamume. Na hayo Mwenyezi Mungu anathibitisha ndani ya Qur'ani, hakuna anaweza kupinga. Anasema kuambia wanaume kwamba sisi tumekuumbeni na tukakujalieni wenza wenu, tena wenza hao tumewatoa katika mbavu zenu, kwa maana muwe benet nao. Alafu akasema wenza hao kajalia kwenu ndio mpate utulivu kutoka kwao. Kuna kitu gani kinafanyika bila utulivu? Hakiwezekani. Kwa hivyo utaona kwamba mwanamme huyu ambaye leo amesimama kuwa ndio chanzo cha maendeleo cha uongozi, lakini mwanamke ndiye alisimama kumtengeneza mwanamme yule na vile vile kumsimamia katika mambo yake. Hata kina baba hilo mtalithibitisha. Kitaka kutoka nyumbani mnakwenda popote, lazima mumshirikishe mama, peke yenu hamuwezi. Lakini mwanamama anaweza kufanya kila kitu akaondoka. Nguo yangu iko wapi? Hebu nipigie pasi, lete kile, lete hichi. Kwa hivyo sisi wanawake tunachukua nafasi kubwa katika jamii, katika upande wa taaluma, lakini vile vile katika upande wa malezi ambayo ndiyo maadili. Na ndio maana leo mimi nimesimama mbele yenu kwa unyenyekevu mkubwa kabisa na kuwaomba kwamba wazee wangu hapa, pana mashehe zetu, pana walimu zetu, hawa waliosimama hapa wakatoa mada wananijua vyema kwa sababu walinilea tulipokuwa pamoja tukisoma chuo cha Kiislamu kule Zanzibar. Mimi nikiwa niko sekondari, lakini wao wanasomea ualimu. Wananifahamu vyema vipi harakati zangu na vipi mwenendo wangu na vipi maadili yangu tokea utotoni mwangu mpaka hapa nilipofika. Ndugu zangu, niseme kwamba wazee wangu, tumeona ipo haja kubwa sana ya kuingia katika kushirikiana katika kukilea kizazi chetu. Maadili katika jamii zetu, silka, tabia zimeporomoka kupita kiasi. Tusiposhikamana tukaacha kuangalia labda huyu nani, huyu anafanya kipi, tukachukua tukashikamana na aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isemayo wa'tasimu bihablillahi jami'an. Hakusema wanaume peke yao wala wanawake peke yao, lakini tushikamane na kamba ya Mwenyezi Mungu sote. Labda ni ipi kamba ya Mwenyezi Mungu? Dini yake. Kwa hivyo hii dini haikubagua kama kushughulikia ni wanaume tu au kushughulikia ni wanawake tu. Allah Subhanahu wa Ta'ala aya nyingi anaeleza katika utukufu wa mwanamke ndani ya Uislamu, vipi anasimama katika kuukomboa Uislamu. Lakini moja katika aya anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya katika Suratul Hujurat anasema ya ayuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allah atqakum. Enyi watu, katumia enyi watu kwa maana anawaambia watu wote, sisi tumekuumbeni mwanamke na mwanamme, mwanamme mtu na mwanamke ni mtu.
Katika sawa sawa katika uumbaji wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, akakujalieni mataifa na makabila mbalimbali, mtambuane tu na sio mdharauliane. Mwanamke yule sio mdharauliane. Inna akramakum inda Allah atqakum, hakika aliyekuwa mbora zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule aliyekuwa mcha Mungu wenu zaidi. Mwenyezi Mungu tunamuomba tujalie tuwe katika hao wacha Mungu zaidi. Kwa hivyo ndugu zangu, lengo la kuja hapa ni kuitangaza jumuiya. Jumuiya ni yetu, kwa sababu katiba inatueleza hivyo. Jumuiya itafanya kazi pande zote mbili za muungano, Zanzibar pamoja na Tanzania. Kwa hivyo ili tuweze kufanya kazi lazima tufike huku, na kilichotuleta ni kuja kutafuta ile aliyotuambia Mwenyezi Mungu kwamba waatasimu, tushirikiane. Jamani, mambo yameshakuwa makubwa, tunayaona kila siku na tunayasikia. Yapo tunayoyaona, yapo tunayasikia kupitia mitandao ya kijamii. Lakini leo maisha yetu yamebadilika, hatujui watoto wa kike wala watoto wa kiume. Tuangalie Ramadhani inavyokuwa na tuitizame tasawuri yake huko nyuma tunakotoka. Vipi Ramadhani ilikuwa na leo vipi ilivyo. Lakini tuangalie maisha yetu, mitaa yetu, majumba yetu, vipi wazee wetu waliishi na vipi leo sisi tunaishi. Tutaona kwamba kuna tofauti kubwa. Ipo haja sasa ya kushirikiana bila kubaguana, tukakaa pamoja, tukaweza kukilea kizazi chetu katika maadili mema, tukaimarisha taaluma. Tukiimarisha taaluma, tukajitambua kama walivyozungumza waliopita, na mimi nashadidia hilo, basi tukaweza kujenga maadili mema katika jamii yetu. Maadili haya yataweza kuimarisha. Tumezungumza habari ya amani. Bila maadili hatuwezi kuwa na amani. Bila ya maadili hatuwezi kuwa na maendeleo. Ndio tutapata watu ambao wataingia katika sekta zetu mbalimbali za maendeleo ya kijamii, ikiwemo serikali na sekta nyingine za binafsi. Watafanya mambo yaliyokuwa sio. Watoto wetu, vijana wetu watasoma. Baada ya kusoma, kama hawana maadili, tutaingia mahospitalini, tutaingia katika sekta mbalimbali. Baada ya kutufanyia kheri kwa ile ilmu wakaitumia kututendea mema, basi wao tayari watatumia kibri na kufanya yaliyokuwa sio. Lakini wakisoma wakawa na maadili, tutampata daktari mwema ambaye atakuwa na maadili, ataweza kututibu vizuri kwa misingi ya dini. Lakini vile vile tutapata watu wema katika kila sekta, na utaondoka ubadhirifu, itaondoka dhulma, yataondoka mabaya, na Mwenyezi Mungu atajaza baraka katika nchi yetu, majumba yetu na jamii kwa ujumla. Kwa hivyo ndugu zangu, Mheshimiwa mgeni wetu rasmi na nyote mliohudhuria hapa, tuna wilaya, wajumbe kutoka wilaya zote nne: Pemba, Chake, Wete, Mkoani pamoja na Micheweni. Lengo ni kutengeneza network Pemba yote, kila mmoja imfikie taarifa hii na tuweze kuunga mkono ili tuweze kujenga jamii bora. Lengo ni kujenga jamii bora yenye kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu mnaonisikiliza, mgeni rasmi, nisichukue muda mrefu sana, ila tu nimalizie kwa kusema sisi ni Waislamu, lakini Uislamu huu una dharbain, una mapigo mawili. Kuna alislam biduni aliman na kuna alislam fawqa aliman. Kuna Uislamu ambao wengi sasa hivi ndio tunao, Uislamu uliokuwa hauna imani. Na wallahi mtaniunga mkono kwa hili, ndio maana haya tulionao na hii jamii ilivyo hivi ilivyo inathibitisha kwamba imani hakuna. Na haya ameyathibitisha Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an, hakuna hata mmoja atakayeweza kupinga. Allah tabaraka wa Ta'ala anasema, fahala asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum, si huenda nyinyi wanadamu mtakapoipa mgongo imani mkafanya uharibifu katika ardhi, mkafanya ufisadi katika ardhi, kisha mkazikata koo zenu. Je, haya hayapo yote? Yapo katika jamii zetu, lakini asasi yake, msingi wake kwamba tawallaitum, tumeshaipa mgongo imani. Kwa hivyo Waislamu wengi wa sasa tuliopo, Allah inshallah azipandishe imani zetu, ni kwamba tunaishi ndani ya Uislamu kwa mazoea, lakini imani hatuna. Hatuzijui swala zetu, hatuzijui funga zetu, lakini hatujui namna gani ya kuwa na miamala mema na wenzetu. Na dharbi ya pili ni alislam fawqa aliman, ni ule Uislamu ambao ndani yake utakuwa na imani. Mwenyezi Mungu atujalie azipandishe imani zetu, tuishi katika Uislamu hali ya kuwa tuna imani ya juu ya kutosha, ili tuweze kujenga jamii bora. Kwa hivyo la muhimu ni kujua Uislamu wetu, ni kujitambua sisi wenyewe, lakini na kuyafanyia kazi yale ambayo yamo ndani ya kitabu chetu.
Uislamu umejengeka kwa mambo matatu makubwa, na haya ametufunza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kusema raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabia wa rasula. Ajengeke mwanadamu Muislamu kumjua kwanza Mola wake subhanahu wa ta'ala, lakini la pili kuujua Uislamu wake, lakini la tatu kumjua mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, katika haya jumuiya yenu ya kuimarisha taaluma na maadili ya Kiislamu tayari imeshatoa mwongozo ambao unasema mwongozo katika kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Mwongozo huu tumeshauandika tayari na tayari umeshapitiwa kwa hatua ya kwanza na maulama kule Unguja. Tunaendelea katika hatua nyingine sasa hivi zitaingia ili kurekebisha zaidi. Baada ya kumaliza utakuja huku nako watakaa wataalamu na mashehe wataupitia kutazama vipi watafanya marekebisho na kutia, watafanya editing zao kutia kile kinachostahiki, ili sasa mwongozo huu ambao ni kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala tuweze kuutumia katika kuwapa taaluma vijana wetu. Vijana tusipowajenga katika msingi wa kumtambua Mola wako hakuna kitakachoendelea. Watafika wakiwa wakubwa, watasoma, lakini msingi hawana na hawamtambui nani Allah, basi watakuwa mambo yao wanafanya vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala sivyo anavyotaka na sivyo anavyoridhia. Lakini tukiwapa msingi mwema, basi hilo litakwenda vizuri. Lakini tayari tumeshaandaa outline za namna gani ya kutambua Uislamu na namna gani ya kutambua billahi wa bilislam wa Muhammad, kumtambua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya yote tuyafanyia kazi ili kukijenga kizazi chetu katika elimu na maadili mema. Nafikiria jumuiya itakuwa kweli kama lilivyo jina lake inafanya kazi. Lakini jumuiya kama jumuiya peke yake haiwezi kufanya kazi. Nyinyi hasa ndiyo mtakaoweza kufanya kazi, na sote ni mas'ulu wa hili. Lazima tushikamane na tuipiganie dini yetu na vizazi vyetu ili tuvijenge katika maadili mema. Kwa hayo niliyokwisha kuyatoa, naomba nifike hapa. Kama kuna kosa lolote limetokea mnisame, lakini mupokee na muunge mkono na muwe tayari tuwe pamoja. Tunapokea mawazo, mitazamo. Jumuiya hii ni ya watu wote, haitegemei, hailengi katika mambo ya kijamii mengine ya utashi wa watu, lakini tunataka kujenga jamii bora. Kila mmoja awajibike kwa upande wake ili tuweze kufanikisha na kulipeleka jahazi hili leo na kesho. Mimi na wewe tutakuja kuwa ni msingi mwema na bora tuliojenga taifa hili katika maadili mema.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Chake Chake, Mheshimiwa Mratibu Ofisi ya Mufti Mkuu Pemba, Mheshimiwa Mjumbe wa Maulama, ndugu mwenyekiti wa taasisi, ndugu viongozi mbalimbali kwa nafasi zenu, waandishi wa habari, baada ya nami niendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kupongeza na kushukuru ratibu kunipa nafasi, ingawa kidogo naona unachelewa, lakini naomba unistahimilie. Kwanza niendelee kuipongeza taasisi ambayo iko mbele yetu kwa kile ambacho walichokitenda. Alhamdulillahi rabbil alamin, tukushukuruni na muendelee kuika makongamano kama haya kwa mara nyingine tena. Lakini naomba tu niseme jengine ambalo hiyo ni la mwisho kabisa. Katika suala la malezi bora, ambacho kinatusibu ni imani na yakini ya kalima ya la ilaha illallah. Kwa nini kasema hivyo? Kwa sababu jambo la kwanza ambalo mzee kama mzee analotakiwa atende ni kuweza kumsimamia mtoto wake. Na jambo hili, ndugu zangu Waislamu, kwa sasa limepotea. Tunakwepa majukumu yetu wazazi. Badala ya kushazaa twaona kama kwamba sisi hatuna jukumu jingine. Lakini Allah atuambia nini? Tuangalie kisa maarufa, alam nurabbuka fina walida walabithta fina min umrika sinin.
Da'abahum sab'a sinin. Ni kisa maarufu cha Musa. We Musa, hatukukulea ile miaka yako ya awali?
Umebakisha sekunde 30.
Asante kiongozi. Kwa hivyo tuelewe kwamba ikiwa ni mafundisho yale, ingawa kwamba kuna alama mbalimbali, lakini sisi tunapata ibra. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuwa sisi ni wa mwanzo. Lakini jengine, naomba Mheshimiwa Mratibu wa Ofisi Mufti Mkuu Zanzibar, ikiwa wewe ni chombo kikubwa sana cha serikali kwa hapa, uangalie suala zima la wanaokwenda kiwanjani ni watoto wadogo. Mkuu wa wilaya tuhurumie, kiwanja kile ni cha watoto, si kiwanja cha watu wazima.
Maongezi mengi, ila nipongeze kwanza kwa hii jumuiya kwa kuwa inataka kujengwa kitaifa kwa Unguja na Pemba. Ninachokiomba mimi kwa maoni yangu, naomba kwamba wilaya zote, kwa vile kuna watu maalum walioandaliwa kwa ajili ya kuunga mkono au kwa ajili ya uwakilishi ya jumuiya hii, kwa hiyo kila wilaya iimarishwe mwanzo, hiyo wilaya wenyewe iimarishwe wenyewe, na baada ya ile wilaya kuimarisha, basi kila jimbo ipate nayo iimarishe tena kamati kama hizi, ili ile nguvu izidi mara mbili. Na baada ya jimbo turudi kwenye shahia, kwa sababu sote tunatoka kwenye vijiji, basi tuunde sasa mule kwenye vijiji nayo tuiundie jumuiya kama hizi, ili nguvu zetu zitakwenda sambamba sana pamoja pamoja. Ukija wilayani, ukija kitaifa tuko, ukija wilayani tuko, ukija jimbo tuko, ukija kwenye shahia tuko. Salamu alaykum warahmatullahi.
Ana njema na wewe. Anikae baba. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuendelee kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu mgeni rasmi, kushukuru sana kwa kuwepo hapa leo siku ya leo. Tumefurahika kukuona katika jambo hili zuri na jema. Na pamoja tunasema itifaki inazingatiwa kwa uongozi wa jumuiya hii inshallah. Kitu kimoja tu ambacho kwamba napenda mimi leo hii nichangie kama mchango wangu mkubwa. Nadhani Wazanzibari tuna kiu kubwa sana ya swala hili la maadili au harakati za kielimu hasa zinazotupelekea katika maadili mema. Kiu yetu kubwa iliyopo imetajwa hapa kwamba ni kuangalia sasa tunatengeneza mzazi wa baadaye. Sisi ni wazazi wa leo, lakini je, tutawatengenezaje wazazi wa kesho wa baadaye baada ya kuondoka sisi? Bila shaka tutahitaji angalau kuombewa dua, tutahitaji kuzikwa, tutahitaji kukafiniwa, tutahitaji mambo kadha wa kadha, tutahitaji maendeleo mbalimbali. Lakini katika ulimwengu wa utamaduni wa kileo hivi tutafikiria kama dunia itakaa iachwe iende kama ilivyo bila kuwepo sisi wa kusimama kimaadili, hivi kweli itaenda salama na itamaliza salama? Haitomaliza salama. Kwa hiyo, kwa vile tuna mwakilishi mkuu wa serikali, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Chake, nadhani utakuwa umeziwakilisha wilaya zote za Pemba kwa nafasi yako leo hii juu ya msimamo wa jumuiya ambayo ni hidaya kubwa Mungu aliyokupa akakuchagua kwamba wewe uwe mgeni rasmi katika hafla hii ya watu wa Pemba. Tunachokiomba, twaomba jumuiya ipewe baraka zote za kusimamia jambo hili ambalo ni adhimu, na ujumbe huu tunataka umfikie Rais. Jumuiya ipe baraka zote, tena kwa ridhaa yetu wananchi, kwa sababu kwa kweli kama Waislamu hatuna chombo ambacho maalum, ingawa tunayo ofisi yetu pendwa inayotulea, lakini katika kuangalia ngazi za chini huku hasa tukipata vyombo kama hivi twahisi kwamba ni msaada wetu mkubwa. Ofisi ya Mufti hatutoweza kuisahau kwa sababu hata kutuita sisi hapa ni wao, lakini tunasema ikiongezewa nguvu katika swala hili, tukiwa na jumuiya kama hii yenye nguvu kwa ajili ya kuangalia kizazi cha baadaye, ndio ile tunaangalia waltandhuru nafsu ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirun bima.
Maadili ndani ya jamii yetu.
Na tatizo la maadili ndani ya jamii yetu limekuja kama mama alivyotuambia Khadija kwamba Mama Sada kwamba hatumjui Mwenyezi Mungu, na huu ndio ukweli wa mambo. Huambia watu wangu kwamba hata tukisoma twasoma tu, alhamdulillah sisi tumesoma kwa sababu masheikh wazee wetu wamekwenda katika hali nzuri, lakini hasa kumjua Mwenyezi Mungu ni nani. Hebu isome kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ndani ya swala yako wamfikiria, hebu fikiria kul huwallahu ahad, Mwenyezi Mungu ni mmoja. Allahu samad, Mwenyezi Mungu ndio wa mwanzo wa milele. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan, hakuzaa wala hakuzaliwa wala hakufanana na chochote. Ndani ya moyo wako inakuja ukakaa ukafikiri kwamba vipi, hana mwanzo hana mwisho, hakuzaa wala hakuzaliwa wala hakufanana na chochote. Hi jamaa, lakini ukakaa ukakaa, kweli hayupo? Kwani lazima yupo. Sasa vipi yupo? Kwamba lazima yupo, ni watangu, ni wa milele, ana shani ya peke yake. Ukakaa ukamfikiria ndani ya moyo wako kwamba akakujia ndani ya moyo wako hivi, basi lazima utafikia pahali utakwenda uzuri. Hata ukamkatwa nywele utakata uzuri, hata suruali hushushi bwiza, ala mtoto wako humwachia akaenda hivi hivi, lazima umwambie nenda kaswali. Lakini ukimwambia kwenda kusali, kwa sababu Mola yupo, Mola hakuzaa wala hakuzaliwa, Mola ndiye aliyekuumba. Katika hali hii Mama Sada, lazima somo la Allah. Allah ni nani? Allah ana shani, ana shani ipi? Ana yuko vipi? Allah yuko vipi? Lazima lisomeshwe somo haya Msheikh Said, lakini ukweli mambo lazima tufikie katika hali hiyo, tutafikia pahali, lakini bila kumjua Allah ukweli hatutakwenda tukiswali. Samahani Sheikh Said.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wallahi mimi nimefurahi sana leo kuja kikao kama hichi ambacho kinazungumzia maadili. Kwa kweli ni kitu ambacho kinatuumiza mamgeni, maadili. Na naamini we ni mmoja katika mwanaharakati wa maadili, kwa sababu huziona video zako katika YouTube kama ulivyoweza kuwakamata watu kule Makangale, sijui wapi kule, huonaona mambo. Kwa hivyo naamini wewe utakuwa ni mdau mzuri katika swala hili. Na sisi tulikuwa tuna nia ya kuja ofisini kwako tuonane ili kuweza kufanya kazi ya swala hili, lakini tukaambiwa upo China sijui. Kwa hivyo twaomba tukutane ili tuweze kulifanyia kazi ili swala. Naamini madamu umekuja ila Chake Chake, na tunaposema kwamba lazima hedi iwe nzuri ndio nchi pahala pawe pazuri. Ikiwa hedi ni nzuri, basi na maadili chini yatapatikana. Tuna mtihani mzito kama wapi huko. Furaha ni pahala pa starehe, ni vizuri kwa watu na mahala kama, lakini kuna mambo yanafanyika ambayo si maadili. Hivi sasa pachake kuna watu mchana hawafungi, huyajui hayo. Mna mambo chungu mzima kama swala la Messi, sisi linatuumiza kichwa. Twaomba msaada wako na Mungu atakulipa mama. Msaada wako twaomba hali ya juu. Nchi nani Chake Chake imebadilika, haifai. Hivi sasa Messi ikifika magharibi pamejaa, saa 6 watu wanalewa. Ile Messi silikuwa majeshi tu, kwa nini wanaingia vijana wetu? Ni mambo ambayo yanatuumiza. Twakuomba mengine tushirikiane 100% iweze kuiokoa hii hali ambayo itakufaa kesho akhera. Wewe ni masulia sasa hivi wa hii wilaya ya Chake Chake, tupambane pamoja ili kuweza kujieleza kwa Mwenyezi Mungu nini kitakachopatikana katika wilaya hii. Utaulizwa madamu wewe ni head, utaulizwa. Mimi nishamaliza.
Warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa, mimi napenda kuungana na baadhi ya watu ambao wameashiria mmomonyoko wa maadili unaoonyeshwa na vijana wetu hasa katika kipindi cha sikukuu. Jambo hili limekuja pahala mnasaba kwa sababu kesho kutwa tutakuwa tuna sikukuu, na humo kwenye sherehe za sikukuu ndimo mfano bora kabisa wa mnamoshuhudiwa mmomonyoko wa maadili wa vijana wetu. Mwenzangu mmoja alizungumzia kuhusu muda viwanjani, akaashiria kwamba upunguzwe, lakini hata uwekwe nusu saa tu, hiyo nusu saa tu maharibiko yake, basi mbingu zinapiga kelele. Hayo yanayofanyika. Naomba mheshimiwa, tushirikiane kwa pamoja, mkono kwa mkono, jumuiya hii pamoja na serikali, tufanye udhibiti wa sherehe za sikukuu zinazofanyika hasa katika viwanja mbalimbali. Mheshimiwa, Nazo kumbukumbu tosha za huko vijijini ya kwamba vijana wetu wengi wapata mimba katika sherehe za sikukuu kutokana na namna ambavyo sherehe sikukuu inasherehekewa. Mheshimiwa, hii ni sherehe ya sikukuu ya Kiislamu na kwa maana hiyo ni ibada. Kusherehekea sikukuu ya Kiislamu ni ibada, lakini namna tunavyosherehekea sisi ni tofauti kabisa, haimo kabisa katika ibada, lakini ni katika kufru, kufru kubwa kabisa. Mheshimiwa, tuna majukumu, naomba tushirikiane kwa pamoja kuweza kuidhibiti hali hii ili jamii yetu iweze kurudi kwenye hadhi yake na heshima yake. Salamu alaikum.
Nafasi yako tunarudi hapo, nadhani mtatuia radhi kwa sababu
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.
Ramadan na Tifu TV.